Ni dada, unajua kunichosha.
Kisa nini na wewe umeshaanza mada zako?
Sio nimeanza dada. Hivi unaweza ukaniambia chakula cha jana usiku kilikuwa kitamu kweli? Ah, mimi naona kaka kweli adanganyana.
Mbona ulikula?
Kwa sababu nilikuwa na njaa.
Ah, ndio maana kaka waga anasema wewe mloho.
Ah,
Mm.
Anajua huyo tabia zake hazitokoma kwa sababu yeye namjua tu. Napenda kula. Tutakuja kuwa tipwa tipwa, apunguza kula.
matusi hayo.
Eh. Kwanza leo ameenda wapi nani yule? Chaumbea yuko wapi?
Alafu endelea kumuita cha umbea.
Ndio ni Chaumbea.
Sio unajua Oh, kwani wewe usijisahau?
Anapenda kuchamba sana umbea. Unahisi hatumjui. Kaenda wapi kwanza? Au kaenda kwa muuza mahindi mwenzako?
Ah, nadhani kaenda kumsaidia nani kuchemsha kahawa.
Tulijua tu. Tena hapa tunasema mnaanza kupiga makelele, kumbe ni kweli. Haya.
Sasa kwa ni uongo.
Anaanza kuloma sijui alikosea kuolewa wakati ni kweli.
Na wewe nyamaza.
Alafu anajisaulisha. Yaani anatamani muda wote uende ukafie jela. Alafu kwa nini ulimtongoza? Ulikuwa unafikiria nini?
Hivi nikuulize kitu. Nikuulize kitu. Yaani kama mdogo wangu kabisa, mdogo wangu. Yaani sio kwamba eti kama mdogo ni mdogo wangu. Nakutongoza kwa nini? Nimekosa wanawake?
Ni kweli, kwani uongo?
Tamaa za kimwili
Nimekosa wanawake basi.
Uongo kweli.
Ya kumbe ngoja nitamwambia mama siku moja kama nisingizia kwa sababu haiwezekani.
na anavyonipenda hawezi hata kuamini.
Ngoja akiamka nitamwambia, kwa nafikia na asiatamka. Nitamwambia kwa sababu naona umezidi.
Tutaona.
Kila siku mimi nakutongoza na kutongoza, wewe una nini wewe? Una nini? Wewe ni malaika au?
Nahisi malaika kidogo.
Wewe ni malaika?
Alafu wapenda kunicheka. Nikinuna
Ya. Sema na blaza Maningo amechelewa kuja tu kwa sababu vitu vingine anapo umemchosha. Niko peke yangu mnaniandama sana. Maana kutongoza mazi wewe nikutongoze wewe. Kwa sura gani? Mdogo wangu kabisa, mdogo wangu soma acha kwanza mapenzi.
pisi ya kwenda.
Kisha kweli wapi? Tunaanza tu mapenzi. Mwambie huyo rafiki yako huyo.
Yaani mimi nikikufuata hapa.
Nimwambie nini na wewe nyamaza, wote hapa sio wapita njia.
Mimi nikikufuata hapa, ujue ni makofi. Unadhani ushinda kufuata?
Mfate. Mfate kwani
Naogopa atanipiga.
Hebu wewe kaza huko wewe, kaza huko huko. Unanifuata ili weje? Nimekwambia unifuate mimi.
Sina mguu unauma. Tusingekuwa unauma.
Una shida, umekula sana, unasema umeshiba.
Kwani wewe hauli?
mfate dada.
Kuna sie kujua? Angalia tulivyokuwa tipwa tipwa sasa hivi.
Dada mimi Ndio hapigi, mfate.
Miaka 10 tipwa tipwa. Na acha kuwa naye umbea wewe muone. Kazi kuchombeza tu umbea. Timfate mfate mfate nani?
Wewe hapo.
Alafu wiki ijayo mama akasema tupeleka location.
Nitamkomesha.
Sitaki kuongozana na wewe. Sitaki.
Kweli.
Kwa taarifa yako sasa. Sio mama yako. Ni mama mdogo wako. Sasa sikiliza.
Hivi
Mimi rafiki yake na Maningo. Kwa lazima tunaenda wote pamoja. Sasa mimi ndio tutakuwa kama kaka mkubwa.
Alafu wewe.
Lia tuone, lia.
Boy, mimi sio mama yangu.
Nini?
Lia tuone.
Nyamaza na wewe.
Wewe juzi kakotea nini? Kwanza kama zawadi kakotea nini jana? Wakati amekuja kakotea nini? Sio kotea mdaktari. Unajua sisi kakotea nini? Na Maningo.
Nini?
Suti.
Sasa utaenda kufunga ndoa wewe?
Utaona. Tukitoka kesho kutwa tukienda.
Unaenda na nani? Na nani?
Haya, tutaona. Nisiriko hapo tutaona.
Alafu hata kuletea madaftari.
Nyamaza leo.
Tipwa tipwa huyo. Leo tupo wenyewe tuone.
Leo mtetezi wako hayupo. Haya, endelea kuongea.
Shamba umbea hayupo. Upo tipwa tipwa mlaji na huyo mnamsingizia maana pika chakula kibaya hata pika chakula kizuri.
Mfate na wewe.
Alafu wewe.
Jamani, mnapiga kelele.
Ni watoto wako mama hao wananisumbua. Maana nawatongoza tu. Ah.
Yaani hadi mmenikatisha usingizi wangu jamani.
Alafu mama bwana, mimi mama nimechoka. Kila siku anasema tu hao watoto wako bwana, kila siku anasema. Si kama nitaki tu anambia mama nije niondoke basi.
Alafu nakushangaa. Eti una gari mama, huyo mama yako.
Ngoja kwanza sisikii. Umenishtua, nimetoka usingizini. Mnapiga kelele za nini?
Mama huyo huyo huyo.
Yaani wewe kila siku huyu tena. Jamani,
Mama mpaka mimi nachoka maana kila siku maana namtongoza namtongoza namtongoza.
Sio mama yako.
Vitu gani hivyo sasa?
Sio mama yako.
Alafu mama, unajua mama nikwambie. Mimi kama mwanamke nitamtafuta mzuri. Huyu ni mdogo wangu.
hizo mada tena na leo.
Sema basi.
Kaanzia mwenyewe.
Ngoja tu ninyamaze kwa sababu nikwambia unaweza usiniamini.
Kwa sababu kila siku yani neno ni lile, kila siku narudia, kila siku nimeshoka kama wimbo basi. Mpaka mimi nachoka mwangu.
Haya. Kwani wewe rafiki yako yuko wapi?
Nimeenda kuangalia mpira.
Muongo kaenda kwa mishangazi.
Mshangazi wapi? Nasikia sasa mama, yani huyo ni umbea huyo.
Mama aliniambia mimi jana.
Yaani wewe akwambie wewe mtoto wa kike aniache mimi rafiki yake wa kiume, wewe ndio akwambie mambo yako.
Ila alisema nisiongee. Sema bahati mbaya. Rafiki mimi mdogo wake.
Yaani kimdomo chako sasa na kirefu.
Lakini imezidi huyo.
Mama nimenyamaza.
Kimezidi huyo. Kimdomo chake kimezidi.
Mama naye asikujaze maneno huyo.
Kipunguze.
Mama ukinihusu mimi.
Kumkandia tu kaka yako akiwa hayupo. Ngoja aje atakupiga makwenzi.
Mama kama laya kale. Haya.
Ah, wewe
Kama malaya.
Mama basi.
kaka yako malaya akisikia wewe
Nyamaza.
Mama tunaongea ukweli.
tabia zako zimekuwa mbovu na wewe eh?
Mama nisamehe.
Au upendo umekupofusha eh? Hivi kazi za shule unafanya kweli eh?
Mama ndio. Ndio.
Hayo mambo hayo mimi siyapendi bwana.
Kwanza mama huyo amefeli mama. Kafeli.
Dada nitete.
Kafeli mtihani huyo juzi kaita mtihani.
Unasema
Kafeli aleta mtihani hapa Kiswahili uone.
Muongo, muongo, muongo.
Yaani Kiswahili mpaka amefeli Kiswahili. Kapata 30 ya 100.
Anasoma, anasoma.
30 ya 100 Kiswahili, mama Kiswahili. Bora hata ingekuwa physics.
Yaani mama, mimi nakichapa Kiingereza.
Kafeli huyo.
kafeli kweli?
Kafeli Kiswahili.
Mimi kaniletea mtihani kawa wa kwanza. Ai, na huo 30.
Kwa kwanza wapi? Kafeli Kiswahili huyo. Alete mtihani wake.
Muongo, muongo, muongo.
Alete mtihani wake uone. Kafeli huyo.
Eti anasema
Mama usimwamini. Mama, hebu nione mwanao unavyochapa Kiingereza.
Mwalimu kama una mama kama nakataa tumpigie mwalimu tumuulize. Wewe unafikiri mwalimu wako rafiki yangu?
Alafu usinikonyeze.
Ndio rafiki yetu.
Usinikonyeze.
Unafikiri mimi Maningo mimi na mwalimu mimi na Maningo na mwalimu wako.
Anamkonyeza mwenzie, nimemuona anamkonyeza mwenzie.
Nambonyeza nani? Naacha umbea muone macho yako.
Unamkonyeza huyo. Na wewe acha umbea.
Kafeli huyo mama, sikudanganyi.
Hajafeli, muongo.
Kiswahili kafeli, nimeona mwenyewe.
Subiri, subiri. Mama, ili ugonjwa ufike mwisho, fanya hivi. Huyo aondoke.
huyu haondoki.
Haya, mama, unaona.
Tena asante mama.
Mbona mnasema yani unataka aondoke aende wapi?
Kwao.
Wewe kamdomo.
Yaani nashangaa kwanza si kwa nini?
Hiyo kauli sitaki kuisikia tena. Huo ni unyanyasaji. Umenielewa?
Haya, aondoke.
Huo ni unyanyasaji.
Aondoke basi mama.
Afu mama, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Huyo apelekwe akasome tuition. Kwani anaweza taka na faulu.
Kwani wewe si umesoma unashindwa kumfundisha mdogo wako? Kama kweli ni mdogo wako si ungemfundisha?
Yaani kama ananisingizia kwa mama kwamba namtongoza, atakubali nimfundishe?
Unajua waga wanamtongoza. We atakubali tu hivi. Atakubali shingo upande.
Yaani bora umpeleke tuition mamangu au kabisa umpeleke hostel akae huko.
Wewe uweza kula ugali na maharage, wewe uweza.
Ndio bora aikaa hostel pengine anaweza kasoma.
Wenzao wakonde
Maana kule hostel kuna morning prep, kuna evening prep, kuna night prep. Kwa unakuta muda wote anasoma, lakini huku akifika anakula, akimaliza kula TV, baada ya TV analala, asomi. Ndio maana anapata Kiswahili 30. Binti mkubwa hivyo. Kazi kula tu mama.
Nimemtafutia mwalimu, hujamuona? Eh?
Sasa walimu wanakuja kufundisha sasa, walimu wenyewe bora akae huko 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 hostel. Ndipo atasoma vizuri mama.
Kwanza nimesahau kuna kazawadi niliwaletea.
Huyu njiani, mimi kufanya mjani.
Ah, tena bora. Ah.
tamwambia mama.
Tena bora. Ila yule feli usimpe huyo. Aliyefeli huyo mnyime huyo. Ah. Ndo kapewa. Ha?
Ugawiage na wenzio.
Napenda kula ndo maana. Unajua kwa nini nafeli? Napenda kula tu.
Hata mimi unaninyima? Acha uchoyo. Ndio maana kaka yako anasema we ni kachoyo.
Mama si. Haya basi.
Ah, niongeze.
Anatamani. Dada.
Na mimi kulisha.
Eh?
Kaka yako hata una wivu.
Mama ninamwaga.
Unamwaga.
Mama mimi sitaki.
Haya, nakupa.
Kosa mama ndo ameamua kuninyima sasa mimi.
Kula mwanangu.
Jamani.
Si mama yako mwambie kulisha.
Anatamani yule.
Sasa
Basi wekeni hapo tule wote basi. Haya,
Nichukua ngolote.
tunakula wote.
Basi nigawie tu, nigawie kwa sababu nishiriki nao naanza kunisema tu.
Haya, chukua. Hayo haya yanakutosha kweli?
Zinatosha hizi mamangu. Mimi sili sana.
Au utakuja useme pembeni baadaye?
Na mimi sili sana mama.
Anakulaga tatu anamaliza.
Acha mpe huyo, mpe huyo aendelee kwa tipo huyo.
hapa subiri zishaenda jikoni.
Hivi kwanza ngoja niulize.
Hatukuti.
Afu mama, Chaumbea hayupo.
Hivi
Mkose kumbakizia.
Alafu mbona unamtaja sana dada?
tena mimi hata simuulizi huyu Chaumbea. Hapo na Chaumbea yupi na wewe na wewe? Hebu kwanza ni yupi yupi?
Umemsahau, umemsahau. Mke wake na yule mzaa mahindi na kahawa. Umemsahau.
Kama kaenda kumsaidia mume wake kuuza mahindi.
Kahawa.
Aliniaga leo anaenda kwa mume wake.
Haya.
Sawa.
Huyo aibu anaona.
Wauza mahindi.
Nauliza mwingine kabisa na wewe.
Namuuliza nani? Ah, uliza tusikie kama sio yule mke wa muuza mahindi.
Sawa. Yule nanilio wa kiume.
Nani? Yule. Wakasema jana mara kapata za kumbe huko kaenda huko si kwenye manini, usije alikwenda hata.
Au ameenda kwenye dubu tena.
Huyo naye nilichosha kwambia yule hakuna mfanyakazi. Mwana sijui mwana amecha si mtu mwema wapi na.
Oh, kwa unamjaza mama maneno eh? Mama, mimi nimeshasema aliniaga ile siku kwamba ameenda kumwangalia mama yake anaumwa.
Tangu siku ile hajarudi. Mpaka leo
Hivyo usikii mama yako anaumwa, unadhani
hajapiga hata simu.
ana mawazo.
Kula wewe cha umbwe nini? Tipwa ule ushibe mwane. Ule ukue.
Kula mwanangu. Nakuletea wewe.
Mama ananichosha anavyoniita mimi.
Ya hii familia kuna watoto na madeko.
Alafu wewe na wewe nyamaza.
Kama huyo huyo huyo. Madeko tu.
Yaani kisa mabishano yenu mmeniondolea usingizi wangu.
Kula tu sana kusoma hamna.
Jamani.
Mama tulikuwa tumekumisi tangu asubuhi haupo.
Yaani kichwa hapa kinaniuma, mmenikatisha usingizi.
Tulikuwa tumekumisi.
Unajua nimekuja nipumzike, mikelele mikelele tu.
Mama basi pumzika.
Kula kwanza mama, ukimaliza ndio uende ukapumzike. Mimi mama vitamu.
Kwa hiyo nasikia simu yangu inaenda chumbani. Kuna kikao muhimu, naenda kaniletee simu.
Na alivyokuwa livivu, sijui kama ataenda nyanyuka kachukua simu ya mama.
Fanya haraka, simu ya muhimu ya kikao.
Ona ninavyonyanyuka.
Sio vizuri, sio vizuri. Na ungeenda wewe.
Wewe ikikata utakosa hela wewe.
Toka.
Ni watoto wengine jamani, hadi kutumwa.
Mami nakwambia mfukuze hutaki haya. Ona rafiki huyo mvivu kama nini.
Nimekwambia ni simu ya muhimu. Ona umechelewa hadi simu imekata.
Sasa kwanza mimi nimekuta ameshakata mwenyewe. Sasa mimi ningefanyaje?
Si ulikuwa unajivuta hapa, muone naye alivyovaa hiyo suruali yake.
Ya mama sio vizuri bana. Si ungemwegeza hata wewe bana kimbia kimbia. Sisi ngombe kwa ajili mimi naumwa lakini.
Kwani wewe ukituma wewe ni nani?
Acha uvivu.
Nikwambie kitu. Yaani wewe na yule wa getini hamna utofauti.
Hapo ndio nataka mama akuajiri kata majani, ungeweza wewe.
Hapo tu.
Hii ni simu ya muhimu, nimekwambia.
Haya.
Ngoja nipokee.
Au wanataka nikose ada.
Naomba mnyamaze. Naongea na simu. Eh. Mmefika wapi? Ah, mpo ofisini. Ngoja namtuma mtu anakuja kuwachukua. Na hilo nimekwambia simu ya muhimu. Unaona sasa? Na kuagiza sasa haraka ukao.
Hivi mama. Hivi mama, sikatai kwa simu ya muhimu. Lakini hapa tupo watoto wangapi? Basi naomba nipeleke chaji tena.
Hapana, naomba nikuagize ukawalete hao wageni wameamua kunifuata huko. Nenda ofisini kwangu uje nao huko.
Haya.
Au ofisini kwangu pajui?
Anapajua uvivu.
Kwa kweli.
Twende na dada hapo. Ana mimi sijui.
Nenda wewe mwenyewe, kimbia haraka haraka.
Mama kule mbali bana. Basi 500 basi nikapanda hata bajaji hapo bwana 500
Hivi wewe.
Ha?
nitapata.
Wewe.
Kwa miguu kwa nini?
Mama uvivu huyo.
Sisi tunasema uvivu na tuna huyu.
Twende basi na nini, twende basi wewe dada twende. Twende tukimbia.
Huyu hapa. Huyu kuna sehemu nataka nimwagize.
Basi msindikize, fanyeni haraka, nendeni pale ofisini.
Ni wangapi?
Wawili.
Lakini umewambia sasa tufike tuwakose mama hapo.
Fanya haraka. Wapo ofisini, nendeni mkawachukue mje nao.
Basi ukaa pale mara mbili mbili tumewakosa.
Au nataka nikupe namba zao?
Alafu mimi simu yangu mzima.
Sasa utaendaje kwa ukiwakosa? Kama watakuwa wamesogea.
Basi wapigie waambie wakifika pale ofisini wanasubiri stop.
Nimeshaongea nayo, inabidi nikupe namba.
Simu yangu simezima.
Hivi wewe toto, mbona bishi hivyo?
Taila hiyo.
Yaani mimi namtuma kwenye jambo la muhimu.
Kati hapa ninakuwa tu alijua sijui tunajua ninaokota.
Sasa hujanitolea password mimi na kaje namba.
Na leo dada kasema arudi, analala kwa mumeo.
Unasemaje na wewe?
Dada akasema arudi, analala kwa mume wake. Anakuja kesho.
Yaani wewe asinipe taarifa mimi akupe wewe.
Mama, mimi ndo rafiki yake wa karibu.
Wewe acha umbea.
Mama hapo.
Nice.
Dada yake aliporomoka.
Mbona nakosea sasa? Kopi hiyo hapa. Wewe nimekwambia muende na nani?
Kwanza huyo usinifuate.
Na mimi sitaki nikufuate.
Haya, nenda uwahi. Wasiliana naye uje nao hapa.
Mfupi tu. Kaa nao za chuoni.
Hivi wewe kumwambia mwenzio mfupi kama ndala za chooni maana yake nini?
Mama hajanisikia ila.
Haja kusikia nini? Akisikia hapa.
Mama huyu ni mbea na kaniambia hapo ule mtihani alifeli.
Ha. Hivi kumbe alikuwa anasema kweli?
Mama, ni huyu mfanyakazi mama.
Sio wote wewe. Ulikuwa unaniambia kwa sasa hivi dada ule mtihani mimi mwenyewe nilipata tu 30.
Acha kudanganya, Mungu anakuona.
Niacha kudanganya nini wewe?
Kwa hiyo ule mtihani ulionionyesha?
Ndio ulikuwa wenyewe sasa huo.
Eh?
Ule wa 100 ulikuwa ndio wenyewe.
Odi.
Na nani?
Odi.
Kuna mtu anapisha hodi huko, hebu kamwangalie.
Odi.
Karibu.
Asante.
Alikuwa
Binti. Vipi?
Shikamoo.
Babu jambo.
Jambo.
Sasa hizi?
Salama.
Mimi naomba kiti. Naomba kiti mara moja. Mama, habari?
Salama.
Samahani kwa kukuta kwenye himaya yako. Mimi kwa majina naitwa Afande Nehemia, nahusika na usalama wa taifa letu. Naam. Ndiyo, mama mweupe. Ya, mama, nina taarifa hapa.
Tusikie mama amefungwa miaka 2.
Kitambulisho changu hiki hapa.
Tanzania.
Wewe afisa usalama?
Ya, mimi ni afisa usalama. Kijana wako anayeitwa Maningo amempa mimba mwanafunzi wetu wa kidato cha tatu. Sasa hii ni bendera ambayo nimepewa na Rais wa Tanzania, jamhuri yetu, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kaka.
Sasa yeye akishirikiana na rafiki yake ambaye rafiki yake inasemekana kwamba alikimbia kwao. Sasa nimekuja kuwachukua hapa kwa ajili ya kushtakiwa kule mahakamani.
Naomba niongee na simu ya afande. Afande, ndio nimefika.
Mama nilisemaje? Tunaweza tukawa tunakaa na sana.
Nimefika. Ndio.
Na mimi ningebako ni.
Kwa hiyo kuna kesi mbili. Ah, sawa vizuri. Mama, inasemekana pia una binti ambaye anasoma kidato cha pili.
Ndio ni nani?
Ndio, na binti hiyo pia anashutumiwa kesi kwa kosa la kupewa mimba.
Hapana.
Binti yako amepewa mimba.
Hapana, hapana. Yaani hayo watu unaoongea ni uongo kijana.
Sasa wewe kama unabishana na mimi, nadhani tutaonana, utakuja kujibu mbele ya mahakama.
Nimekwambia hapana. Hakuna mhalifu nyumbani kwangu na wala hakuna binti aliyekuwa na mimba nyumbani kwangu. Umekuja na bendera ya kunitishia.
Binti yako hapana, umeona usalama wangu. Mimi nimetunukiwa kabisa. Hii ni kitambulisho cha usalama. Sawa mama. Mimi nimepitia ngazi zote zote kabisa. Sawa. Hapa nawasiliana na ofisi moja kwa moja kutoka Dodoma, afande mheshimiwa, na hili ni kosa. Kijana akitembea na mwanafunzi na akampa mimba ni kosa la kufunga miaka 30.
Haiwezekani.
Mimi ndo nimesema.
Haiwezekani nakwambia.
Sasa
Una uthibitisho?
ndio nina udhibitisho, tunatakiwa tufike mahakamani.
Yaani hizo habari, yaani usinichanganye, yaani hamna.
Afande, naona kama tunasumbuana.
Amekosea nyumba.
Kuna kijana anaitwa Manigo. Binti wewe unaitwa nani? Halo, unaitwa nani?
Kaa kimya, mimi ndo naongea.
Mama, usiongee vitu ambavyo hauna uhakika navyo.
Nimekwambia kijana umekosea. Hapa sio, njoo siku nyingine labda.
Unaweza kanitumia vijana kama wanne. Inabidi tuanze na mama mwenyewe kabisa.
Tuanze.
Inaonekana na yeye pia ni mbishi. Naam? Oh, sawa afande. Okay. Nahisi nitakuja alafu tutajua namna ya kuwafuata kwa sababu hawa ni wazee.
Haya, ondoka, ondoka. Ondoka nyumbani kwangu.
Haya, asante. Sasa mama,
Ondoka nyumbani kwangu. Maana umekuja kwa shari.
kesho unahitajika ofisini.
Ondoka nyumbani kwangu.
Haina shida. Binti, jiandae kwa sababu taarifa zako ninazo.
Wala hata sikutishe.
Wewe una mimba alafu hauwezi ukakataa.
Hiyo mimba ulimpa wewe, kwenda zako huko.
Sawa.
Ondoka.
Ah, ndo wanaopewa rushwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Ondoka.
Iendelee na nani?
Sawa.
Hivi ni mambo gani haya jamani?
Sitaki kuamini.
Wanazidi kunivuruga kichwa.
Wewe una mimba?
Mama Mungu.
Eh? Una mimba?
Mama na hapa na mama anadanganya.
Wewe una mimba? Yaani wewe, hii mguu kwa mguu kesho tunaenda kupima. Tena sio kesho, sasa hivi. Haya, amka amka amka. Naondoka sasa hivi. Haya, twende. Twende, nimekwambia. Twende na wewe wote wawili. Maana wote mna makosa.